Dhulma za kijinsia Wakenya wengi hawafahamu ni nini. Mara nyingi wanajua ni kupigana tu nyumbani, mwanamume aidha anapiga mkewe na mke pia anadhulumu mume wake. Hawajui hata watoto pia wanapofanya mambo kama haya kwa wazazi pia ni dhulma. Kwa hivyo watoto wanaendelea kukua na hizo tabia kwa sababu wanajua tu vita ni katikati ya mama na baba, na kuna watoto wanadhulumu hata wazazi wao, lakini hatusemi. Alafu dhuluma zingine sasa, nije kwa swali lako ni kama ubakaji ya?
Naam.
Katika nchi hii ya Kenya tunapigana na vita vya ubakaji kwa watoto wadogo, kwa wamama wakongwe, hata ulawiti kwa wanaume, vijana, wazee. Tumeona hata wazee wakongwe sana wakidhulumiwa kimapenzi. Tuko na jambo lingine ambalo ni pia ni linahusika na mambo ya dhuluma ya kijinsia, mambo kama uharibifu wa mali. Nakuta mtu ameharibu tu mali ya mwingine kwa jamii, hasa sana sana hawa wamama ambao baadaye wanakuwa ni wajane. Unakuta mali yao aidha imeharibiwa ama imechukuliwa tu kinguvu, kimabavu, bila kuwahurumia, kuona kwamba wanafaa watunzwe.
Naam.
Na mambo mengi tu sana kama hisia, mtu ambaye anasumbuliwa kihisia. Unaona, mtu anakuja nyumbani anakufokea tu ama anakutusi tu. Hata wakati mwingine kama wakati wa uchaguzi, tuseme kama huu uchaguzi nakuja mkuu, unakuta kwamba wale wamama ambao wanatafuta nyadhifa mbalimbali, unakuta wapinzani wao wanawadhulumu, wanawatukana mara kwa kupitia kwa cyber, matusi tu. Hiyo yote ni dhulma ya kijinsia. Na wakati huu ambako tunajaribu
Hamasisha.
kuhamasisha Wakenya kuhusu utunzi wa mwanamke na mtoto msichana, si kwamba tunabagua, lakini inabainika kwamba visa vya watoto wa kike na wamama viko juu zaidi kushinda vya kina baba na watoto wetu wavulana.
Naam.
Ndiposa tunasema lazima vita kwa mwanamke na mtoto msichana vikome. Watoto wetu wamebakwa tu sana sana, hata saa ingine na wakongwe babu zao na baba zao.
Naam.
Wamama wamebakwa tu yani unashindwa tu ni nini. Kwa hivyo tunasema mambo haya lazima yakome. Ukiangalia statistics zetu katika shirika letu la Healthcare Assistance Kenya, visa hivi ni vingi sana hasa mwaka jana wakati ambako tumeshuhudia mambo ya COVID-19, ilikuwa ni kama sasa viongezeke, na tunasema lazima jambo hili likome.
Ni wengi. Naam.